Siku moja tu baada ya vinara wa muungano wa NASA kumpa mkuu wa mashtaka makataa ya siku 7 kuwachukulia hatua za kisheria mawaziri 7 wa chama cha Jubilee kwa kupiga kampeni, chama cha Jubilee nacho kimeitaka tume ya utangamano na uwiano NCIC kumchukulia hatua za kisheria Raila Odinga kwa kuwachochea jamii ya Kimaasai.
With only 52 days to the national elections, we consider that former Prime Minister Odinga's use of irresponsible and inflammatory language will ignite tensions within local communities and can only be regarded as hate speech. There are many examples, but his comments on 15th of June 2017 are the most recent.
Kwenye video, Raila anaonekana akiwashawishi wananchi wa Maasai kumchagua yeye kama rais.
Hao ndio wanakuja kuingia, kuvamia. Maana mpaka sasa kuja kama sasa hakuna mashamba sababu ya ufukara. Hiyo tunataka kubadilisha. Tunaweza kubadilisha hiyo ili watu wasiuze mashamba yao. Baki na shamba. Usiuze, kule anatoka sababu gani anakuja kwako? Si abaki kule kwao? Si abaki kule kwao? Hiyo ndio sababu tunasema tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu ni siku ya mabadiliko. Siku ya ukombozi wa tatu wa Kenya na wa mwisho.
Matamshi ya Raila hajawafurahisha wanajubilee, wanadai kuwa Raila anayo njama ya kuzigawanya jamii katika misingi za kisiasa, hatua wanayosema itazua ghasia kwenye uchaguzi mkuu ujao.
It is the easiest thing for a politician to do, to stoke ethnic hate, to propagate ethnic hate. Some of us, like myself, if I want to really propel myself in the political arena, all I have to do in the area I come from is to say some very bad things about certain tribes, and I'll be a hero.
We have a history as a country that Kenyans remember, some maybe more painfully than others. People have lost their loved ones, people have been maimed, people have been injured, and the scars still exist today.
Tumeiona hatujaiona.
Huku zikisalia siku 52 pekee kwa taifa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti, cheche za maneno kutoka kwa wanasiasa zimeshamiri. Hata hivyo, kibarua kigumu kinasalia kwa tume za kupambana na maadili EACC, tume ya NCIC na idara mbalimbali za kudumisha amani nchini.
Nataka kumwambia William Ruto, yeye ndio sababu kubwa ambaye itamfanya Uhuru Kenyatta aende nyumbani. Tumesema safari hii hatutaenda kwa mahakama. Mimi nimekuwa Nairobi siku nyingi.
Na tunawaambia mchana mchana ya kwamba tunawaona vile wanakuja.
Kama wako na shida na secretariat ya IEBC, kama wako na shida na Chiloba, sisi tunawaambia hata huyo Musalia Mudavadi, kwa sababu inaonekana hana kazi ya kufanya, anaweza kwenda akuwe recommended awe CEO wa IEBC.
You don't have to think, you don't have to have an agenda, you don't have to have a manifesto, you don't have to have any vision. All you have to do.
Swali kuu linalosalia ni je, uchaguzi ujao utakuwa wa haki na huru? Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.